Ni furaha kubwa kwa sababu imeibua matumaini ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama timu tumefurahi kikweli, tumefurahi sana sana sana. Furaha hii siwezi kuionyesha hapa, lakini kikweli tumefurahi.
Na unasema kwamba imewatoa katika nafasi ambayo mlikuwa mnaamini kwamba timu ingeweza kushuka daraja. Kwa nini ilikuwa hofu ya hivyo?
Ya, hii mechi ndio ilikuwa fainali yetu kwa sababu ukiangalia sisi tulikuwa na pointi 11, hawa wenzetu walikuwa na pointi 12. Kwa hiyo mechi hii kama tungepoteza basi na mimi nilikuwa tushaanza kupotea. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alikuwa upande wetu, tumepata matokeo, tunashukuru Mungu.
Matokeo haya na mchezo wa leo unatoa ishara gani katika mechi zijazo?
Ndio mwanzo, ndio tumeanza ligi sasa. Tumeanza ligi kwa raundi ya pili, tunashukuru. Baada ya pointi hizi tatu ligi inakwenda mapumziko mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Nafikiri katika kipindi hiki cha usajili tutafanya usajili kwenye mapungufu ambayo mwalimu kayaona, basi naamini tutarudi imara zaidi ya tulivyokuwa leo.
Ukitazama benchi la ufundi utaona kuna mabadiliko kidogo. Tukubali kwamba mabadiliko haya ndio ambayo yanaleta chachu ya mpira leo ambao tumeutazama.
Pamoja na hilo pia, lakini pia kuna motisha ambazo wazee walitoa, kwa hiyo naamini ndio, lakini pia wachezaji waliona sehemu ambayo tupo, kwa hiyo ukichanganya yote basi ndio imetokea ushindi wa leo umepatikana.
Ni motisha gani ambayo unazungumzia, Matei?
Siwezi kuzungumzia hapa, lakini motisha ambayo wameahidiwa, kwa hivyo wamepambana kwa ajili ya timu, ukiacha motisha, lakini wamepambana kwa ajili ya nembo Tanzania Prison na wamepata ushindi, tunashukuru Mungu.
Sasa bado chama linaendelea kuwa katika uwanja wa Sokoine na kuna timu kadhaa ambazo zitakuja hapa, ukiwepo pia kina Tabora, kina Mashujaa pia watakuja hapa. Neno lako ni lipi kuelekea hizo mechi?
Mimi naomba tu mashabiki wa Tanzania Prisons na mashabiki wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla waendelee kuisupport timu yao. Bado hatujapotea, hata juzi kwenye interview niliongea, bado hatujapotea na bado tuko vizuri. Nafikiri wao wenyewe wameona tumepata matokeo pamoja na vyote. Tunashukuru Mungu, tunaomba tuwe pamoja, tuendelee kuisupport timu yetu.
Walikuwa wanasema kwamba timu za Mbeya zina hatihati. Prison je? Unawaambiaje, neno gani lapo la kuambia?
Mtu yeyote anapotea. Yaani mtu ukitoa zile timu zenye point 30 kwa kutokea hapo mtu yeyote anaweza kupotea. Kwa hiyo bado hatujapotea, hata wenzetu Ken Gold bado hawajapotea. Mtu yeyote kuanzia pointi 10 na ngapi pale kushuka chini anaweza akapotea. Kwa hiyo wasitukatie tamaa timu zote za Mbeya, waendelee kutusapoti. Basi tuna kama nilivyosema, ushauri tunapokea, tuko wazi, ushauri, maoni, mapendekezo tunapokea na yatafanyiwa kazi.
Shukrani.